Na mtazamaji, vifijo na nderemo vilishuhudiwa katika kanisa Katoliki la St Peter's mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, baada ya Papa Leo wa 14 kutangaza kubuniwa kwa dayosisi mpya ya Kapsabet. Dayosisi hiyo iliondolewa kutoka kwenye dayosisi ya Eldoret. Papa Leo wa 14 pia amemtawaza Askofu John Kiplimo Lelei kusimamia dayosisi hiyo mpya. Dayosisi ya Kapsabet sasa ni ya 28 humu nchini. Waumini walionyesha furaha yao na kusema kwamba kuanzishwa kwa dayosisi hiyo mpya kutarahisisha shughuli mbalimbali za dini, kwani wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi mji wa Eldoret kwa shughuli hizo.
It was even driven home more further wakati tumepewa Askofu John Lelei. Ni furaha kubwa kutoka Kapsabet na sisi wenyeji wa hapa, so tumeipokea kwa mikono yote.
Mimi nimefurahi sana niliposikia saa 7. Niliwacha hata chenye nilikuwa nafanya sokoni. Unaona hata nimejikuta niko na nguo ya soko. Sikujua hata nimevaa nguo ya soko. Sababu ilikuwa ni furaha tele. Nilitupa kila kitu, nilikuwa nakula lunch lakini nikaachanisha yote. Ninasema asante kwa Mungu, tumepewa bishop, tumengoja sana. Tulikuwa tunasikia nyuma nyuma huko wanasema inakuja inakuja inakuja, tukafikiria ni mpaka hata next year, lakini leo tumestukia. Ni kustuka, tumestuka.
Tushikane pamoja, kazi iko kwetu, ili tuweze kuimarisha kanisa letu la Katoliki liende mbele.